Nidhamu ya wanafunzi kwanza iimarike vizuri, na nimeweka ukaribu baina ya wanafunzi na wazazi na wanafunzi pamoja na walimu. Kwa hiyo baada ya kugundua hili swala, wao kama wao walikaa na wakakubaliana. Baada ya hapo ikaja taarifa kwa viongozi wakaa chini na bwana harusi mtarajiwa kipindi hicho, ikaandikwa barua na kwenda kwa wazazi, na mzazi mmoja wapo, mimi nikiwa kama katibu ndo ni mzazi wa bi harusi, kwa nikaipokea barua nikaijibu.
Unawashauri nini wale vijana ambao wana itikadi za uchumba ndani ya madrasa zao ila ndoa haitaki?
Kikweli, kwanza mimi ni muumini ambaye sipendi watu ambao wanajihusisha na masuala ya uchumba hali ya kuwa ndoa hawataki. Natoa wito kwa wanafunzi wote wawe wanafuata maadili ya dini, na kama unajiona wewe umekaribia kuoa, basi hujakatazwa. Tunaambiwa tuoe.